Mwili wako kuna kitu gani ambacho kinakutatiza au ni changamoto kwenye mwili wako?
Mm. Ni hiyo tu nani, ni pressure na hiyo nani na hiyo figo.
Sasa mimi nitashauri mambo mawili.
Mm.
La kwanza,
Mm.
tutafute namna ya kuondoa figo, kuondoa tatizo la figo.
Mm.
La pili,
Mm.
inabidi tukupe miezi 3.
Mm.
Sasa ile dawa ya maji inabidi utumie mara moja
Mm.
kwa muda wa miezi 3.
Mm.
Baada ya hapo tena mimi nitakuwa sina,
Yaani natumia mara moja glasi moja.
tutapima kikombe kidogo cha chai asubuhi tu mpaka kesho asubuhi.
Mm. Mm.
Leo natumia hii, kesho natumia hii, hii mpaka kesho asubuhi.
Mm. Kimoja kimoja ndani ya miezi 3.
Miezi 3. Sasa hapa hatukai kama tuko na mgonjwa, tunajaribu kuangalia, je, katika kipindi cha miezi 3 hii hali itarudi au ndio imeondoka moja kwa moja.
Mm. Mm.
Sio kama naeleweka.
Ndio.
Haya, ndio ushauri wangu.
Na figo linakuwa bei gani?
Taangalia. Kweli namshukuru Mungu sana kwa hatua hii ninayoiona kwako.
Mm.
Jua nimekutibu siku ngapi?
Hivi hata wiki ya pili imefika bado.
Haijafika.
Tulianza Jumatano ya nyuma, nikaja Jumamosi na leo ni Alhamisi, na maana ni wiki moja na siku moja,
Haya, na ugonjwa umekaa nao miaka
miaka 20.
ya grupu lako. Tatizo sio ugonjwa wako, tatizo grupu lako la damu.
Mm.
Alafu nimeweka damu nyingi,
Mm.
so wenyewe naandika tonye moja tu la damu, nimezidisha damu mpaka imesogea mbele, lakini nitaka kuona juu nitapata positive na nimerekodi dakika 8.
Mm. Mm. Mm.
Haya bwana, kwa hiyo nafikiri hata huyo mumeo ungekuwa unamuonesha kipimo.
Mm.
Kipimo cha kwanza kilikuwa hivi, kipimo cha pili kiko hivi.
Nilikuwa na yani nimejilaumu sana, lakini ah, yani yule
Unajua vitu, una mtu usimuelezi tu kitu fulani kinawezekana, unampa uthibitisho
unajua nataka nifanyeje?
ndio kumsaidia.
Ah, yani mimi nitakaje dokta, maana nimekuuliza hichi kipimo ninunue, nafika si yuko chumbani amelala, nikimpelekea hivi anajua ni drama, umeelewa?
Sasa mke wake unafanyia drama ile
Ah, sisi ndo nakwambia, yaani yule mtoe utoe kwenye giza eh? Kama na yeye yupo kwenye mambo yetu alafu ameuchuna,